Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Olugendo lw'obulamu lubeera luwanvu bannyabo ne bassebo. Mulimu abamu we bakaabira nga tabamu basanyuka. Mulimu bingi ebinyigiriza abaavu nga n'abagagga bibakosa. Mulimu ebiseera lw'onoonya okuwummula naye ne kubula. Nze bino bye bimu ku bibadde mu lugendo lwange olutuuse wano. Nakula na maama, ebya taata sibimanyi nnyo nnyo. Twabeeranga awo ne maama ng'ennaku ezunza. Yali mukazi mukozi ayagala abaana, afiirawo ku lw'abaana. Ebyokulya nga bibula, lwe mufunye nga mulya, lwe bibuze nga muguma. Abaloga nga baloga, endwadde zaaluma, bali obulungi baseka. Kale nze okubeera wano, okubeera kino, Yesu yannyambye era ye munnange. Yeggwe munnange, yeggwe munnange, kuyita munnange, ofuuka munnange, taata yeggwe munnange, kuyita munnange, bassebo abatudde eyo, bannyabo abatudde eyo, musembere mbalage munnange, ono ye munnange, yafuuka munnange, yeggwe munnange. Ebigambo bya maama bwe yabanga anyiize byammalangamu amaanyi. Ndi mukazi munaku, ndi masikiini, ntambula mpita mizimu. Teyalina ayamba, teyalina ssuubi, teyalina future. Singa nali nkuzeemu oba nandikoze ssente ne nsanyusa maama. Naye nali mutabange nga n'ennusu 50 si kyangu kyazifuna. Naye Mukama olina amaanyi gwakyusa obulamu. Wannerabiza ebikadde nze ndaba wasangula amaziga ga maama. Yeggwe munnange, yeggwe munnange, yeggwe munnange, kuyita munnange, ofuuka munnange, taata yeggwe munnange, kuyita munnange, bassebo abatudde eyo, bannyabo abatudde eyo, musembere mbalage munnange, ono ye munnange, yafuuka munnange, yeggwe munnange. Ofunangayo akadde n'olowooza gy'ovudde ne weebaza Mukama. Bwe nakulakulamu maama wange yannyumiza ku biseera by'entalo. Ebiseera ebyo byali bya nnaku, abalungi abatugenda ku nfaafa. Abamu byabatwalira ssente, balala byabatwalira ŋŋanda. Bantu nga battibwa mmundu, ne maama oyo yandifudde era. Wandikuze nga taata taliiwo, naye Mukama ye yayamba oyo. Ky'oba olaba kuyita munnange, nze yamponya nnyo nnyo. Yeggwe munnange, yeggwe munnange, yeggwe munnange, kuyita munnange, ofuuka munnange, taata yeggwe munnange, kuyita munnange, bassebo abatudde eyo, bannyabo abatudde eyo, musembere mbalage munnange, ono ye munnange, yafuuka munnange, yeggwe munnange.
Mtakatifu, hakuna mwingine tunayemwamini ambaye anayetulisha ni wewe peke yako. Kubali kutulisha maneno yako, kubali kutulisha na tupate kusikia kwamba kila mmoja wetu amepata kushiba neno la uzima. Asante kwa sababu utaendelea kutenda miujiza. Acha neno lako lipate kibali mbele ya macho yako, lipate nafasi kwa wale ambao watakaweza kulisikiliza na liweze kuwasaidia pia, na liweze nasi pia kutusaidia. Kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi, na kushukuru. Amena. Amena. Basi tumepata neema siku ya leo.
Oyo tolingi tosilisa
Kweli ni jambo la maana sana
sanza oyo eza esengo mingi
kuwa tunapata muda kama na huu
mpona kozwa temps ya kosambela na butu,
wa kumtukuza Mungu katika usiku,
mpona kokumisa Nzambe na butu,
kwa sababu si wengi wanafanya hivyo.
mpo eza mingi oyo basalaka yango te.
Si wengi ambao wanapatikana katika makanisa kumwabudu Mungu usiku, kufanya makesha usiku.
Eza mingi te oyo basalaka baveye na butu.
Na ndiyo maana ni jambo la maana sana kumshukuru Mungu.
Yango wana eza eloko ya ntina mpona kokumisa Nzambe.
Na ndiyo maana Yohana,
Yango wana Jean
Mtume Yohana aliweza kuandika barua yake ya tatu
akomaki mokanda na ya misato
kuweza kuwashukuru waamini, kusema kwamba kuona ya kwamba wangali wanasimama katika imani,
mpona kotonda ba chrétien oyo bakobaki kotelema ngwi,
kusema kuona kwamba imani yao inakomaa,
mpona komona kondima na bango ezokola,
kuona kwamba kabisa kazi ya Mungu inaendelea.
komona misala ya Nzambe ezokoba.
Wakati wengine kanisa zinafungwa,
Ere bamosusu ba eglize ekangami,
lakini wao wanaendelea kufungua makanisa.
me bango bakobaki kofungola ba eglize.
Wakati wengine wanalala,
Ere bamosusu balali,
lakini wao wanasimama kwenda kanisani kumwabudu Mungu.
me bango batelemi kokende kokumisa Nzambe.
Wakati wengine wanaenda kucheza miziki,
Ere bamosusu bake kobina mabina ya mokili.
wakati wengine wanaenda kucheza michezo mbalimbali,
Ere bamosusu bake kosakana ba ngembo ba misala mosusu.
wakati wengine wanaenda katika sijui michezo ya usiku kulala kwenye vibanda,
Ere mosusu bamosusu bake na bango na butu kolala libanda.
lakini wao wanasimama imara katika Kristo
Me bango bazali kotelema ngwi elongo na Yesu, na kati na Yesu Kristo,
na kusimama kabisa imara, na wangali wanawapokea watu wa Mungu.
mpe kotelema mpe koyamba basali ya Nzambe.
Na hilo jambo lilimfurahisha sana Yohana.
Yango wana eloko esepelisaki Jean.
Na ni hapo tutaendelea kusoma. Tufungue vitabu vyetu
Nde esika tokotanga soki tofongoli ba Bible na biso,
katika kitabu cha tatu cha Yohana,
toke totangi na 3e Jean,
mstari chapter ya kwanza mstari wa 4. Yohana wa tatu
Yohane chapitre 1,
1 na mstari wa 4.
chapitre 1 verset 4.
Tusikie neno la Mungu linasema nini hapa. Neno la Mungu linasema hivi: sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Amena.
Amen.
Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
3 1.
Yohana wa tatu sura 1 na mstari wake wa 4. Ni neno nzuri kwa kila mzazi ambaye amemzaa mtoto,
Eza moboti nyonso oyo aboti mwana,
na zaidi mzazi ambaye amekomaa katika maneno ya Mungu,
moboti oyo akoli na kati ya liloba ya Nzambe,
familia ambayo imeokoka,
libota oyo Bongoli mitema,
Kusikia kwamba umeokoka wewe na familia yako yote
koyoka yo na libota na yo mobimba bondimeli Nkolo,
si jambo rahisi jamani.
eza eloko ya pete te.
Sababu nimeona watu wengi, watumishi wa Mungu, mapasta ambao walikuwa na watoto na ambao wako na watoto wengi, lakini watoto hawakuokoka.
Komona bapastere ebele baza na bana mpe baoyo bazalaki na bana, komona bango bazoteya me bana na bango babongolaki mitema te.
Watoto wanafanya mambo mengine tofauti kabisa na wazazi.
Bana bazosala misala mosusu.
Umeokoka
Soki omoni obongoli motema, yo na mwasi na yo,
wewe na mke wako, na ukaona kwamba watoto wangali wanakufuata kwenda kanisani,
mpe komona bana bazolanda yo na eglise,
umshukuru Mungu.
kumisa Nzambe.
Umwambie Mungu asante kwa sababu unanipenda.
Yebisa Nzambe merci mpona ozolinga nga.
Sema Mungu asante kwa sababu unastahili.
Yebisa Nzambe papa merci ebongi na yo,
Kwa sababu si kazi rahisi.
mpo eza eloko ya pete te.
Labda inaweza kuwa rahisi Afrika, lakini huku si rahisi.
Ntango mosusu Afrika ekoki kozala pete, me awa na poto eza pete te.
Kwa sababu huku kuna michezo mingi,
Mpo na poto paza mabina ebele,
kuna mambo mengi ambayo yanawavuta watoto
paza banzela mingi oyo ezobenda bana,
na kuwafanya kuwa wakali zaidi kuliko wazazi wao,
kosala bango bazala matata koleka baboti na bango,
na kuwafanya watoto kuwa wakali kutosikia mashauri ya wazazi wao.
mpe kosala bana bayokaka toli ya baboti te.
Na ni neema sana ikiwa wewe ungali na watoto ambao wanakusikiliza,
Eza ngolu mingi soki oza na bana oyo bazoyoka nano yo,
mnasimama mnaenda nao kanisani kuabudu,
otelemi na bango mpe okei na bango na eglise,
ni kumshukuru Mungu sana.
il faut okumisa Nzambe mingi.
Na ndiyo maana Yohana hapa
Yango wana Jean alobi,
aliandika hii barua kwa waumini
akomaki mokanda oyo na ba chrétien,
ambao alichukua kama vile mzazi wa wale waumini.
ye amisalaki lokola moboti na kati ya bandimeli oyo,
Yeye kama mtume, yeye kama mchungaji,
ye lokola mpaka lingomba,
kusikia kwamba waamini wake,
koyoka ba chrétien oyo
watu ambao kanisa lake, watu ambao labda wengi wao amewabatiza,
na kati ntango mosusu ba mosusu ye nde apesaki bango libatisi,
wengi wao aliwahubiri
ntango mosusu mingi na kati na bango ye nde ateyaki bango
na wakaokoka,
mpe babongolaki motema.
kusikia habari wanamletea kusema kwamba kweli kanisa lako linaendelea vizuri,
Koyoka ya solo liloba ya Nzambe mpe eglise ezokoba kokende malamu,
likampa furaha sana.
epesaki ye esengo mingi.
Na ndiyo maana aliwaandikia hii barua, ni mstari zaidi,
Yango oyo akomelaki bango mokanda oyo ya suka, asepeli na bango,
akiwafurahia, akisikia shauku ndani mwake,
ayoki posa wana ya esengo mingi, ayokaki na kati ya motema na ye apemi.
akasikia furaha, akasikia kwamba moyoni mwake anatulia kweli. Na ingelikuwa na sisi pia furaha sana
Elingaki ezala pe biso pe esengo mingi
ikiwa sisi tungali tunafika kanisani
soki biso tozokota na eglise,
na wakati wengine wangali wamelala,
ere ba mosusu basi balali na bango,
na labda wengine hawalali, wako nyumbani, wako wanaangalia kwenye runinga, wako wanacheza michezo mingine,
na ere bato oyo bazolala te bazotala kaka na kati ya ba TV, bazotala ba filme mosusu,
lakini wewe unajikaza kusema kwamba acha niende nimwabudu Mungu.
me yo osali nyonso, tika nakende kokumisa Nzambe na nga.
Hiyo inatupa furaha sana,
Alleluia. Oyo ezopesa esengo mingi na lingomba, oyo ezopesa biso posa ya kokoba kosala boye, ezopesa biso kotia biso
hiyo inatupa shauku sana, inatupa moyo sana kusema kwamba kweli kuna watu ambao wangali wanaokoka,
elikya ya koloba ya solo, paza bato oyo nano bazondimela Nzambe,
kuna watu ambao wangali wanampenda Mungu,
paza nano bato oyo bazosepela na Nzambe,
kuna watu ambao wangali wanaona matendo makuu ya Mungu,
paza bato oyo bazomona monene ya Nzambe.
wakati kuna wengine wao wanaona tu kwamba ni ubatili mtupu.
Ere bamosusu bazomona eloko ya pamba,
Siku, kwa sababu siku ya leo
Mpo mokolo ya lelo,
dunia tunaishi ndani leo
mokili oyo tozofanda na kati na yango lelo
ni dunia ya giza mtupu.
ekomi molili kaka.
Giza imekwisha kuingia.
Nde molili esi ekomi, esi erégner place nyonso.
Wakati ambapo wazazi watawachonganisha na watoto wao,
Ere baboti bakobunda na bana na bango,
wakati ambapo wataachanisha wazazi na watoto,
ere bakokabola baboti na bana na bango,
ni huu wakati ambao umefika.
ere bakopanza baboti na bana na bango, nde ekomi ere oyo.
Ndiyo maana si wakati tena wa kulala,
Eza ere ya kolala lisusu te.
ni wakati wa kupata ile ambayo Mungu amekubariki nayo,
Eza ere oyo Nzambe apamboli yo na yango.
uwasomee watoto, uwafundishe watoto.
Tangela yango bana, lakisa bana mpe bayekola yango.
Kwa sababu watoto ambao
Mpo ere oyo toza na yango
tunao kwa muda mfupi sana.
eza ere ya mokuse.
Watoto tuseme uko nao, una wakati wa kuwamiliki, wako chini ya ulinzi wako muda wa miaka 18.
Bana baza na ta nano ya yo kokamba bango ti na 18 ans.
Hiyo ni wakati ambapo ungali una uwezo wa kumwambia mtoto nyumbani, unamfundisha, anakusikiliza, unamwambia tutaenda kanisani, anatoka anaenda.
Wana nano oza na ntango na temps ya kolakisa bana tokende église, tokende boye, kolakisa bango Bible mpe bayoki.
Huo ni muda ambao wewe mzazi uko nao, ni muda mchache, miaka 18.
Nde temps oza na yango kaka 18 ans, nde oza na temps wana ya kolakisa mwana liloba ya Nzambe.
Kumbe huo muda usiupoteze
Siko temps wana obungisa yango pamba te,
kwa kujifurahisha mwenyewe,
mpona omisepelisa yo moko.
bali chukua huo muda uutumie kwa kufundisha watoto wako,
Zwa temps wana osala mpona kolakisa bana na yango, oyekolisa bango.
kwa sababu watakapofika miaka 18
Ele bakokóma na 18 ans,
wataachana na wewe,
bakotikana na yo, bakotika yo, bakei mosika, bakotika mpe yo.
wataachana na wewe kabisa, watakuacha. Hata kama watakuwa wangali wanaishi na wewe nyumbani mwako,
Ata bongo bakozala elongo na yo na kati ya ndako na yo,
lakini hautakuwa tena na nguvu za kuwamiliki sana,
okozala na makoki wana ya kokonza bango lisusu mingi te,
kwa sababu hautajua mambo anayoyafanya yote.
mpo oyo nyonso ye akomi kosala, yo kocontrôler lisusu te.
Hauna haki ya kuangalia kwenye ID yake, kadi yake.
Oza na droit te ya kotala na identité na ye te.
Hauna nguvu tena ya kuangalia kwenye konte yake.
Oza na droit lisusu te ya kokɔta na compte na ye te.
Hautajua pesa ambazo anazipata anazitumia namna gani.
Okoyeba lisusu te mbongo azozwa azosala na yango nini, oyebi te.
Hautajua pesa anazitoa, anapata, anazipata kwa njia gani.
Okoyeba lisusu te mbongo azozwa na nzela nini.
Hayo yote kabisa yatakuwa tena hayakuangalii.
Nyonso wana ekotala yo lisusu te.
Kama anaenda shule, kama haendi shule, hayo tena haikuangalii.
Soki akende kotanga, soki akende ekole te, etali yo lisusu te.
Ukitaka kumuuliza anakuambia mambo mengine.
Soki otuni ye, alakisi yo makambo mosusu.
Ndio una uwezo wa kuweza kumfukuza nyumbani mwako, ndio unao, sababu ni mwako.
Ya solo okoki kobengana ye na ndako na yo mpo eza ndako na yo,
Lakini atakapohama naenda sasa, anaenda sehemu nyingine,
mais heure ya kobima ake kolala esika mosusu,
hauna tena uwezo wa kumfuata kwenye yuko.
okozala na droit wana ya kolanda ye na ndako na ye te.
Na ndio maana huo muda ambao tunao, muda wa miaka 18,
Nde yango wana ta oyo oza nanu na yango ya 18 ans
ni muda kabisa wa kuwafundisha watoto wetu mwenendo mzuri.
eza ta ya kolakisa bana na biso etamboli ya malamu.
Wafundishe maneno ya Mungu,
Lakisa bango nzela ya Nzambe, liloba ya Nzambe.
wafundishe mwenendo mzuri,
Lakisa bango etamboli ya malamu.
wafundishe kunyenyekea,
Lakisa bango komikitisa.
wafundishe kuheshimu watu wengine,
Lakisa bango kotosa, kopesa respect bato mosusu.
wafundishe njia iliyo nyororo, njia iliyo nzuri.
Lakisa bango nzela oyo ya bosembo.
Kwa sababu kama haukufanya hivyo, muda ungali nao,
Mpona soki osali yango te, ta oyo eza nanu na yango,
kuna wakati hautaupata.
Ere ekoya okozwa yango te.
Na wakati atakuwa ameeneza miaka 18,
Ere bakokokisa 18 ans,
ataanza kufanya mambo mengine.
akobanda kosala makambo mosusu.
Sasa kama hakupata mafundisho wakati angali mdogo,
Siko soki azwaki liloba Nzambe te ere aza mwana moke,
anatoka sasa nje.
soki abimi libanda,
Unajua kuna watoto wengine tunawapeleka kanisani ni kama vile kuwasukuma tu,
oyebi bana mosusu tomemaka bango na eglize lokola kotindika bango,
kama vile mizigo mitupu.
lokola kaka mikumba moko ya pamba.
Unaunyangua haupendi, lakini unaunyangua kwa sababu una uwezo na umiliki.
Ozomema ye kaka mpo yo oza na makasi wana kokonza ye, me ye moko azolinga te.
Unamleta, unamuingiza kanisani, anakaa hapo,
Ere omemi ye na eglize,
atakaa kama vile stati.
avandi lokola kaka ekeko.
Wengine wanaimba wanafurahi, yeye hayuko huko,
Bamosusu bazoyemba na esengo, ye aza kuna te.
yuko anachungana na saa,
Ye azozela kaka ya heure
arudi nyumbani aende kucheza wala afanye vingine.
mpona azonga na ndako akende kobeta ngembo bie kosala makambo mosusu.
Mnapomaliza mnarudi nyumbani,
Ere bokomi na ndako,
hata ukimuuliza wamefundisha nini leo, hana hata neno moja.
ata bongo otuni ye lelo balakisi nini, bateyi biso nini, akoloba ata eloko moko te.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Alisukumwa,
Mpo batindiki ye,
haikumtoka moyoni, haikumtoka rohoni mwake.
ebimaki na motema na ye te.
Lakini ingelikuwa ni kitu ambacho amejituma kukifanya mwenyewe,
Soki ezalaki eloko ye moko alingi kosala yango,
atakifanya na furaha kubwa,
akosala yango na esengo makasi,
atakifanya na furahia sana.
akosala yango mpe aza na esengo mingi.
Ukimuuliza wachezaji wa kila timu atakwambia nao majina.
Soki otuni ye babeti ngembo ya kombo na bango, akoyebisa yo.
Kama ni mtu anacheza TV spell,
Soki eza mutu oyo aza mutu moko ya kobeta ngembo,
anajua wachezaji wa kila timu.
soki eza mutu oyo alingaka match, ayebi bango nyonso, ba groupe na ba groupe ya ba ngembo ayebi bango.
Lakini ukimuuliza wanafunzi wa Yesu wawili atakwambia hana hata mmoja kichwani mwake.
Me soki otuni ye batoma ya Yesu Kristu, kombo na bango, ata moko na mutu na ye aza na yango te.
Ukimuuliza wanafunzi wa Yesu kabisa, wale ambao walikuwa karibu na Yesu, atakwambia kwamba hiyo haikuwagi kichwani mwake.
Soki otuni ye batoma oyo bazalaki pembeni ya Yesu, akoyebisa yo ata moko te.
Utasikia anaanza kukuambia maneno mengine, anaanza kukuambia wakina Musa, sijui wakina nani,
Akoyebisa yo ba Moïse, akoyebisa yo bato mosusu,
kwa sababu hiyo haiko ndani mwake.
mpo yango eza na kati na mutu na ye te.
Na ndio maana ni ole sana,
Yango wana eza mawa mingi.
sababu wakati watoto wako wanasukumwa kuingia kanisani inakuwa ni vigumu.
Ere bana bazotindika bango kokende na eglize ezalaka pasi,
Hakuna kitu kinaingia kichwani.
eloko moko te ekotaka na mutu.
Anakaa tu hivyo kwa kusubiri muda, kwa kukaa kusubiri miaka yake ienee tu aondoke.
Avandaka kaka kozela kaka heure na ye, kaka mbula na ye ekoka abima.
Na miaka ikienea 18 basi utamwona mtoto anachangamuka, anaenda nje.
Soki akokisi 18 ans, okomona lisusu na eglize te, akomi moto ya libanda.
Na hapo ataanza naye kujaribu kutafuta mambo mengine.
Wana aliye mpe alingi abanda komeka makambo mosusu.
Tasema huyu miaka yote nimekaa kwa baba nilikuwa nafungwa kama vile mzigo.
Akoloba bambula oyo nyonso nazalaki epai ya papa bazokanga nga lokola mokumba moko boye.
Kumbe acha na mimi nisikie raha wengine wanatumia huku.
Tika lelo nayoka nakuta bamosusu oyo makambo bango basalaka kuna.
Unajua nyumbani kwetu singeliweza kununua sinusi, sijui bugoro singeweza kununua, sijui singeweza kuvuta, unajua singeweza kunywa pombe.
Na ndako na biso nalingaki nasomba makaya te, nalingaki nasomba lutuku te, nalingaki namela eloko nyonso oyo nalingaki namela te.
Lakini hivi nishakuwa kwangu nyumbani kwangu, sasa niko huru.
Me lelo nakomi na ndako na nga, naza na nga free.
Acha na mimi niangalie kitu gani nimeponyokwa, nimepitiwa. Wengine walikuwa wanakula raha, mimi nilikuwa katika mateso.
Tika natala oyo mosusu nga nakomeka, ba mosusu bazali kozwa esengo, nga nazozwa pasi.
Na ni hapo watoto wanaanza kupotea, anaanza kupima kila kitu kinakuja, anapima.
Nde eloko bana babungaka mpo bakomi komeka eloko nyonso, eloko nyonso azomeka.
Siku mbili tatu utamkuta njiani, hautajua kwamba tena ni mtoto wako.
2 jours okokuta na nzela, okoyeba lisusu te soki aza mwana na yo.
Utaanza kulia, utajiuliza ni nini?
Okobanda kolela, okomituna nini oyo
Hapana, huyo alikuwa ndani ya nyumba yako, lakini alikuwa hajaokoka.
te. Ye wana Azali na kati ya ndako na yo, me azali nano abongoli motema te.
Alikuwa anasukumwa.
Obandaki kotindika ye.
Ndiyo maana kuokoka
Yango wana kobikisa, kobongola motema
ni Mungu mwenyewe.
eza Nzambe ye moko.
Sisi wenyewe wazazi hatuwezi kuwaokoa watoto kwa nguvu,
Biso moko baboti tokoki kobongola bana mitema na makasi te.
lakini watoto wetu tunaweza kuwaokoa kukiwaombea,
Bana na biso tokoki kochanger bango makanisi mpona mabondeli.
tukiwafundisha kuomba,
Soki tolakisi bango kobondela,
kwa sababu maneno tunayoyaongea nao nyumbani,
mpo maloba oyo tosolaka na bango na ndako,
hata kama hawayatumii kwa ile wakati,
soki bazosalela yango na heure wana te,
kuna wakati watayakumbuka watakapoingia katika shida.
bakozala heure moko bakokanisa yango heure bakoti na kati ya mikakatano.
Ikiwa tumezoea kuomba nyumbani mwetu,
Soki na kati ya ndako na biso tosalaka mabondeli,
ikiwa watoto walituona tunasoma Biblia,
soki bana na biso bamonaka totangaka Bible,
tunazisoma, wanaona kwamba wakati unasoma kama vile ni kuwalazimisha.
heure tozotanga bango bazomona lokola ozotindika bango, me mikolo ekoya
Lakini kwa siku watakapokuwa tena hawana wazazi,
heure bakozala na baboti lisusu te,
wanataka sasa nao wakomae kwa jinsi wanataka,
bakolinga bango mpe bakola ndenge balingi,
wanataka tena nao waonyeshe dunia, ulimwengu kwamba wao nao jinsi walivyo.
balingi balakisa mokili ndenge bango mpe bazali.
Hapo ndipo Mungu atakutana nao wenyewe,
Wana nde Nzambe akutanaka na bango ye moko,
ataongea nao hivi macho kwa macho,
akosolola bango miso na miso,
na atawakumbusha maneno ambayo wamepata nyumbani kwao.
akolakisa bango, akopesa bango makanisi ya kokanisa makambo oyo bazwaki na ndako na bango.
Hata kuwa wewe tena ndio ambaye utamfundisha, hapana, atakuwa sasa ni watu wengine watamfundisha.
Yo te nde okolakisa bango te, bato mosusu nde bakolakisa bango.
Hapo ndipo Mungu ataonekana juu yake na kumwonyesha kwamba mtoto,
Wana nde Nzambe akomilakisa likolo na bango.
mimi ni baba wa baba yako,
Nde Nzambe akoloba na mwana, ngai naza papa ya papa na yo.
mimi ambaye nilimfundisha baba yako,
Nga oyo nalakisaki papa na yo,
mimi huyu ndiye ambaye tena nataka nikufundishe, na mimi ambaye nakutaka.
ngai oyo nde nalingi nalakisa yo maloba oyo ngai nalingi.
Na mtoto atasikiliza maneno ya Mungu kwa sababu Mungu anampenda, kwa sababu ulimubariki angali mtoto mdogo na jinsi ambavyo ameweza kukomaa, na unaendelea kumwombea pia.
Mwana mpe akoyoka makambo wana mpe akozwa lipamboli, akoyoka yango ndenge yo moko olakisaki ye, ndenge okobi ozokoba kobondela mpo na ye mpe ekosalisa ye mingi.
Watoto hawatapotea kwa sababu uliwaombea na unawaombea,
Bana bakobunga te mpo yo ozobondela mikolo nyonso, ozokanisa bango na kati ya losambo.
kwa sababu waliona jinsi unaomba, waliona jinsi unasoma Biblia.
Mpo babandaki komona ndenge ozosala losambo, ndenge ozotanga Bible.
Siku moja naye ataitafuta,
Mokolo moko ye mpe akoluka yango.
anasema mwa ile neno, mwa ile Biblia ninaisomaka, lakini nasikia kuna maneno mazuri sana.
Na Bible natangaka, me paza place moko nakutanaka na makambo ya kitoko.
Kuna maneno ya papa alikuwa anapenda kusoma,
Paza maloba oyo papa abandaki kotanga, ebandaki koloba boye.
ilikuwa anasema hivi, sijui inaandikwa wapi,
Nayebi te bakomi yango wapi.
nakumbuka.
Nazokanisa yango.
Atakumbuka kwa sababu alifunzwa,
Akokanisa yango mpona balakisaki ye.
lakini kama hakufunzwa atakumbuka nini?
Me soki balakisaki ye te, akokanisa nini?
Hakuna.
Eloko moko te.
Sisi ambao tumekomaa leo,
Biso tokoli lelo,
ikiwa tunasema historia ya baba zetu,
soki tozobeta lisolo ya baboti
ikiwa tunaongea historia ya zamani, tunaiongea kwa sababu wazazi wetu walitufundisha historia hiyo.
na biso, soki tozobeta lisolo ya kala, tozoloba mpona baboti na biso balakisaki biso historia wana.
Hawangelitufundisha
Soki bango balakisaki biso te,
kama hatuna historia moja hata mojawapo.
ata historia moko mutu moko alingaki abeta te.
Lakini tunaisema historia kwa sababu tumeifundishwa.
Me tozoloba historia wana mpo bango bayekolisaki biso.
Tunakumbuka.
Tozokanisa
Tunasema baba yetu alikuwa anapenda kusema hivi,
mpo papa na biso bandaki kolinga koloba boye,
sababu ni maneno yametoka kinywani mwake
mpo eza maloba oyo eutaki na monoko na ye, mpe tovandaki na yango.
na tukaishiriki. Na ndiyo maana ni vema kusoma maneno ya Mungu.
Nde yango wana eza malamu koloba liloba ya Nzambe,
Ni vema kusoma maneno ya Mungu,
eza malamu kotanga Bible,
sababu ni huzuni sana kuona wewe kama Mkristo
eza malamu mingi Komona yo oza mochrétien
ambaye unamtumikia Mungu,
oyo ozosalela Nzambe,
kuona kwamba watoto wako wote wamepotea katika njia ya giza,
komona bana na yo nyonso babungi na kati ya nzela ya molili,
inahuzunisha sana,
eza mawa mingi,
inalilisha sana.
eza mawa mingi, ezolelisa.
Unaanza kujifikiria, unajiuliza, je, ni mimi nimetenda dhambi wala ni dhambi ya mababu zangu? Mimi ndiye mzazi mbaya wala imekuwaje?
Okomi komituna, eza nga mutu nasali masumu wala ou bien eza masumu ya baboti na ngai ou bien ya bakoko na ngai, sikoyo nasalaki nini, ekomi ndenge nini?
Unasikia unachanganyikiwa,
Okomi vraiment lokola moto ya liboma,
kwa sababu haiwezekani umekomaa katika maneno ya Mungu, watoto wote wanapotea.
mpo ekosalama te yo oyo okolaki na liloba ya Nzambe bana na yo babunga.
Inahuzunisha sana.
Ezopesa souci mingi.
Na wengine wanaanza kukuangalia, wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu
Bamosusu akomi kotala yo, bazotuna oyo aza mosali ya Nzambe
ambaye hawezi kuokoa watoto wake.
oyo akoki kobikisa bana na ye te.
Sasa imekuwaje?
Sikoyo esalami ndenge nini?
Inaonekana alikuwa ni mtumishi mbaya.
Emonani azalaki mosali mabe.
Nao wanasahau kwamba wewe haiko wewe ndio wa kuokoa watoto, ni Mungu ndio anaokoa.
Bango babosani yo okoki kobongola mitema bana te, eza Nzambe nde abongolaka.
Kazi yako ni kusomesha, ni kufundisha, lakini Mungu ndiye anaokoa.
Mosala na yo eza kotangisa, kolakisa, Nzambe nde abikisaka.
Na hiyo inaleta sana huzuni
Wana nde ememaka souci mingi,
zaidi kwetu sisi wa Kristo,
mawa mingi mpona biso ba chrétien.
kwa sababu tunapenda tunapookoka
Tolingaka ere tobongoli mitema
ijulikane kweli kweli kwamba tumeokoka na familia zote zimeokoka.
eyebana ya solo tondimeli Nkolo mpe libota na biso nyonso ebongoli mitema.
Muda ambao tumefika kwa leo ni muda mbaya sana.
Temps oyo toza na yango eza ere ya mabe.
Wakati sijui mnamo wiki ngapi hivi zilipita,
Mu 2 semaines oyo eleki
nilikuwa nasikiliza radio,
nabandaki koyoka radio,
nikasikia mzazi kabisa anatomboka kabisa, anasema achana, achana na watoto wetu.
nayoki moboti moko atomboki alobi botika bana na biso.
Kwa nini?
Mpona nini?
Sababu leo
Mpona lelo
watoto kwenye masomo
bana na ekole
wanaanza kuulizwa, wangali watoto wadogo,
baza nano bana mike,
wewe unajisikiaje? Unajisikia uko kama mwanaume wala kama uko mwanamke?
yo ozomiyoka ndenge nini? Oza lokola mwasi ube lokola mobali?
Mtoto mwenyewe ataanza kuchagua jinsi anapenda akue. Kama anataka kuwa mwanamke, anakuwa mwanamke
Mwana ye moko akomi kopona soki alingi azala mwasi azala mwasi, soki azala mobali azala mobali. Mawa.
bila sheria, bila kuuliza mzazi.
Sa kotuna moboti,
Mtoto ana uwezo wa kusema leo mimi kama alizaliwa ni mwanaume hapa, lakini mimi nilizaliwa naona kwamba nilizaliwa vibaya, nilikuwa napenda niwe mwanamke.
ngai babotaki ngai, namoni mabe ndenge na baboti ngai garçon, il fallait nazala jeune fille, nazala fille.
Na mie napanda kwa masomo hapa, ndugu yangu wote barafiki yangu bakuwa mnaniita kama niko mwanamke, msikuwe tena mnaniita kama niko mwanaume.
Bino baninga na ngai bobengaka ngai naza mobali te, bobengaka ngai naza mwasi.
Na basi inakuwa hivyo.
Pe ekomi bongo.
Na huyo mtoto anaruhusiwa kuchagua kwenda kuchagua mwenyewe, wamubadilishe awe jinsi anataka.
Mwana wana, mwana sikoyo ye moko ake kopona ba changer ye ndenge Nzambe akelaki ye.
Kama anataka kuwa mwanamke na alikuwa mwanaume, wamfanye operation, wampatie sehemu ya kimwili ya jinsi anataka.
Soki azalaki mobali alingi sikoyo azala mwasi, bakende kosala ye opération, basala ye mwasi.
Na hiyo nimesikia imefika kwenye parlement,
Wana nayokaki ekomi na kati ya
nasikia inafika kwenye maparti politiki, wangali wanapigana huko.
wana ekomi na ba parti politique ya mboka oyo bakomi kobunda.
Pamoja wanasema hiyo haiko si nzuri.
Bamosusu balobi wana eza malamu te.
Mtoto mdogo miaka 13 aanze kuchagua mwenyewe gisa nataka kuwa, unasikia inaeleweka?
Mwana moke ya 13 ans abanda kopona ye moko ndenge alingi azala, oyoki makambo wana eza ya malamu?
Sasa mkisha mfanya hivyo,
Soki osi osali ye bongo,
tunasema mtoto ngali ni mtoto, ni mtoto.
tolobi mwana soki aza mwana aza mwana.
Sasa kama mtakuwa mmembadilisha kieneza miaka 18,
Soki ochange akomi na 18 ans,
ulishamubadilisha.
osi ochange ye nzoto.
Sasa anafika miaka 18 anasema hapana, mimi nilifanya kosa, ningetaka kuwa tena mwanaume. Utamfanya namna gani?
Na ngai nasalaki mabe, ngai nalingi nazala mobali, okosala ye lisusu nini?
Kosa itakuwa ni ya mtoto wala kosa itakuwa ni ya mzazi?
Sikoyo mabe wana ekozala ya mwana oyo mabe ekozala moboti,
Kwa sababu mtoto ni mtoto.
mpo mwana aza mwana.
Mnataka mnasema haki ya mtoto.
Bolobi o mwana ifo bapesa ye nyonso ya ye, droit na ye,
Haki ya mtoto.
droit na ye.
Sasa hiyo ndio haki ya mtoto, wala tunafanya namna gani haki ya baba, haki ya wazazi?
Sikoyo wana eza
Na hiyo ni huzuni sana.
wana eza mawa mingi,
Hiyo ni huzuni sana.
wana eza mawa mingi.
Ikiwa mtoto wako atatoka anaenda,
Soki mwana na yo abimi akei,
akitoka shule anarudi nyumbani anakuambia mama, siko sheye tena, nishakuwa kile, nishakuwa mwanaume mvulana.
abimi na ekole aye koyebisa yo ngai naza lisusu jeune fille te, nakomi koleke.
Na we mama usiseme hapana, wewe uko sheye, wewe uko kile.
Yo mama okoki koloba yo oza garçon te, yo.
Usimwambie hapana, wewe umezaliwa uko mwanaume. Anakwambia mie nilishachagua, nishakuwa mvulana wala nishakuwa msichana.
Yo moboti komeka koloba te o yo nabotami oza garçon te, akoyebisa te kobenga ngai lisusu te, nga
Na we mzazi utii jinsi mtoto amechagua.
te yo otosa ndenge mwana aponi ye.
Sasa sijui mzazi utafanya namna gani, kama utakubali wala utafanya namna gani.
To moboti sikoyo nayebi te soki okondima obe okosala ndenge nini.
Sasa kama hawakukubali,
Soki ondimi te,
wanakuja wenye sheria wanasema hapana, tutampatia mtoto haki yake, aende kulelewa fasi ambapo anapenda alelewe.
nde bayeba oyo bazalaka na droit ya bana balobi fo tozwa mwana akende kokola esika oyo alingi.
Ndio maana tunasema hii ni muda, si muda wa kulala.
Nde yango wana tolobi eza heure ya kolala te.
Dunia mahali tunakimbia si mahali tena pazuri.
Mokili ndenge ezokima eza danger,
Ni wakati wa kuomba jamani.
eza heure ya kobondela.
Hii nchi ambayo tulikuwa tunaiamini kwamba ni nchi ambayo imeokoka,
Mboka oyo tobandaki koloba eza mboka ba chrétien.
nchi ambayo tulikomaa tunajua kwamba ni nchi ambayo imetuletea neno la Mungu,
Biso tokoli toyebi mboka oyo nde ememaki sango malamu na pays na biso.
lakini inarudi nyuma sana hivi,
Lelo ekomi mosika na Nzambe, ezopesa mawa na
inaleta huzuni sana. Ndio maana tunaomba sana maombi,
yango wana esengi mabondeli
kuiombea nchi,
fo kosambela mpona yango, tobondela mpona yango,
kuiombea dunia isimame imara,
mpona etelema mpe
irudi kwenye msimamo.
ezonga na kati ya nzela.
Bila hivyo
Sa mabondeli,
dunia inakufa.
mokili ekufa.
Sweden ilikuwa ni nchi ya amani,
Sweden ezalaki mboka oyo
ambapo kila watu walikuwa wanapenda kulala, wanasikia kwamba kuna amani,
po bato mingi babandaki kolinga kolala, bayoki kimia eza.
ambapo kila watu walikuwa wanapenda kukimbilia na kusikia kwamba wanatulia.
Po mboka oyo nde mingi babandaki kokima na mboka oyo balobi toza na kimia na motema.
Lakini leo hakuna siku inapita usisikie kwamba watu wamepigwa masasi, nyumba ilipigwa, imelipuliwa Stockholm, Malmö, Göteborg, Uppsala, ni kila siku.
Lelo mokolo moko te tokomi na mboka na biso oyo sa koyoka
Simama na kuomba.
kotelema mpe kobondela.
Kama unampenda rafiki,
Soki olingi moninga na yo,
unamwombea.
il faut osambela mpo na ye.
Kama unapenda familia yako,
Soki osepeli na libota na yo, Zala kobondela mpo na yango.
huwa unaiombea. Tusimame imara tuombe.
Totelema ngwi mpo na kosambela.
Tunataka kwenda kufika muda wa maombi.
Tolingi tozwa ere ya mabondeli sikoyo.
Maombi ni ya maana sana,
Mabondeli eza eloko ya ntina mingi
kwa sababu maisha katika familia nimesema ni maombi,
mpona bomoi na kati ya libota oyo nalobi eza mabondeli.
kwa sababu mtu huponywa kupitia njia ya maombi.
Mpona moto abikaka koleka na nzela nde ya mabondeli.
Ukisoma kitabu cha Yakobo 5:16,
Soki otangi na Jacques 5:18,
neno la Mungu linasema kwamba kuomba kwa mwenye haki
Jacques chapitre 5 verset 18,
says,
verset 16 pardon, elobi mabondeli ya moto ya bosembo.
kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, na zaidi akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Amena.
Amen.
Kuomba kwa mwenye haki. Mwenye haki ni nani?
Mabondeli ya moto ya bosembo. Moto ya bosembo aza nani?
Mwenye haki ni nani?
Moto ya bosembo aza nani?
Mtu mwenye haki ni yule mwenye kujishusha.
Moto ya bosembo aza moto oyo amikitisaka.
Mtu mwenye haki ni yule mwenye ambaye anajishusha na kuomba msamaha,
Moto ya bosembo eza moto oyo akitaka mpe asengi bolimbisi.
kuziungama dhambi, kuanza na dhambi,
Kotubela masumu.
kusema Mungu nimekukosa,
Koloba Nzambe nasalelaki yo mabe.
Mungu sijui labda wazazi wangu wamekukosea,
Nzambe ntango mosusu baboti na ngai basalaki mabe.
Mungu sijui watoto wangu wamekukosea,
Nzambe ntango mosusu bana na ngai basalaki mabe.
Mungu rafiki yangu amekukosea,
Nzambe ntango mosusu moninga na ngai asalelaki yo mabe.
Mungu marafiki zangu ona jinsi wanavyotembea,
Nzambe tala baninga na ngai ndenge bazotambola.
na waombea msamaha.
Nasengi bolimbisi mpo na bango.
Uwatakase,
Sokola bango.
uwaoshe,
Sokola bango.
unioshe na mimi pia.
Sokola nga mpe.
Tunapojitakasa mbele za Mungu,
Ere tozomisokola epai ya Nzambe,
eti kila neno tutakaloweza kuliomba
elobi liloba nyonso tokobondela,
Mungu atalitenda
Nzambe akosala yango.
tutakapoomba kwa bidii.
Ere tokobondela na molende nyonso. Tokosala losambo na molende nyonso.
Tunajua Musa,
Toyebi Moïse,
wakati wana wa Israeli walitenda dhambi,
ere Baisraeli basalaki masumu,
alipiga magoti
abetaki mabolongo,
akawaombea msamaha,
asengaki bolimbisi epai ya Nkolo.
akasema Mungu wasamehe,
Ayebisi Nkolo limbisa bango,
najua ya kwamba wametenda dhambi,
nayebi basali masumu.
walikuacha wewe Mungu wakafuata miungu mingine,
Batikaki yo Nzambe, bake kolanda binzambi-nzambi.
Mungu uwasamehe.
Nzambe limbisa bango.
Musa akawaombea msamaha,
Moïse asengaki bolimbisi mpona bango, mpe Nzambe alimbisaki bango.
wakapata kusamehewa. Na sisi pia tuna uwezo wa kumwomba Mungu
Biso mpe toza na makoki ya kosambela Nzambe
aisamehe Sweden,
mpe kolimbisa Sweden,
asamehe dhambi za wanadamu,
alimbisa masumu ya bato,
asamehe dhambi za watu ambao wanakaa katika nchi,
alimbisa masumu ya bato oyo bavandi na mboka oyo,
asamehe watu ambao wako wanaenda wanaua watu wengine bila sababu.
alimbisa bato oyo bazokende koboma baninga sans problème.
Tuna uwezo wa kuwaombea Mungu
Toza na makoki ya kobondela mpona bango
na kusema Mungu
mpe koyebisa Nzambe limbisa bango,
uwasamehe, kwa sababu sisi tuna funguo,
mpo biso toza fungula,
tuko na funguo za kufungua kila mlango.
toza na bafungula kofungola bato na bato.
Tukimwambia Baba fungua hapa, atafungua.
Soki toyebisi papa fungola awa, akofungola.
Tukimwambia Baba funga hapa, atafunga.
Soki toyebisi papa Kanga awa, kokanga.
Tukimwambia Baba, hii tundu ya dhambi ambayo inazuka katika nchi ifunge, ataifunga.
Soki toyebisi Nzambe libulu oyo ebimi, kanga, akokanga.
Na tukimwambia Mungu okoa wanadamu, okoa dunia hii, Mungu ataokoa.
Soki toyebisi Nzambe bongola papa, bikisa mokili oyo, longola yango na masumu, akosala.
Lakini ni vizuri kwanza tunyenyekee.
Eza malamu tokita.
Hatuhitaji kuwa watu mamilioni, hapana.
Ebongi kaka tozala bato mingi te,
Watu wachache tu
bato moke kaka.
tunaweza kuokoa hii Skellefteå yote mzima.
Tokoki kobikisa mboka na biso nyonso, bato moke kaka.
Watu wachache tu tunaweza kuokoa hii Sweden yote mzima,
Tokoki kobikisa Sweden nyonso,
kwa sababu Mungu ni Mungu
mpo Nzambe aza Nzambe.
na hataendelea kutuacha, bali ataendelea kusimama pamoja nasi tukisimama katika haki.
Soki totelemi na kati ya bosembo, ya kozala elongo na biso.
Kwa kumaliza, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakolosai,
Na kosilisa na kati ya
Wakolosai 4:2, neno la Mungu linasema kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Bakolosai chapitre 4:2
4:2 nasema tudumu katika sana katika kuomba
elobi tokoba na kati ya losambo mpe kobondela
na bila kusahau kukesha.
mpe kotika veillée te.
Na ndiyo maana tuko mahali hapa,
Yango wana toza esika oyo,
tuko katika kukesha,
toza na kati ya veillée,
tuko katika maombi.
toza na kati ya mabondeli.
Na ndiyo maana tuna nguvu za kuweza kuombea wale ambao wamefungwa wafunguliwe.
Yango wana toza na makasi oyo ya kosambela mpona baoyo bakangami bafungwama.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen.
Basi tuombe Mungu.
Tosambela.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, sifa na shukurani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda usiku wa leo. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye uliziumba mbingu na nchi na ukaweka vyote vilivyomo na ukatupa mamlaka ya kuweza kumiliki kila kitu kilicho duniani. Basi tunaona ya kwamba katika nchi hii, nchi inayumbayumba, nchi inazofika, wanadamu upendo umepoa, wanadamu makosa yanazidi, wanadamu dhambi zinazidi, imani ya watu wengi imepoa. Ndio maana tunaomba Mungu kubali kuleta amani katika nchi hii, kubali kusamehe nchi hii, kubali kusamehe ulimwengu, kwa sababu ulimwengu unayumbayumba. Ona mapigo yanayopiga dunia mzima usiku na mchana. Tunaona mafuriko jinsi yanaua watu katika nchi ya Libya. Tunaona mafuriko jinsi yaliweza kuua watu katika nchi ya Morocco. Tunaona vita ya Ukraine na Russia ambayo haiishi. Tunaona vita ya ekonomi ambayo inaitikisa dunia yote mzima. Watu hawana chakula, watu hawana madawa, watu hawana maji ya kunywa, watu hawana kitu chochote kile. Maisha yanaonekana kuboreka, maisha yanaonekana kuharibika. Mungu, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ulitupa mamlaka ya kuweza kuomba, ulitupa mamlaka ya kuweza kukesha na kuiombea dunia na kuweza kurudisha mahali ambapo palibomoka, kuweza kupasimamisha tena. Mungu, kubali kututakasa. Takasa kanisa lako, takasa dunia mzima, takasa watumishi wako ambao waliacha njia zao na kuweza kufata mambo ya ulimwengu.
Jiulize ndugu, kama
Wengi kwa siku za leo hawahubiri neno la Mungu jinsi ilivyo, wanaenda na dunia, wanaenda kutafuta pesa, mali ambayo siku moja tunaipata na siku moja inatoweka. Mungu, tunaomba kubali kusamehe. Samehe watumishi wako ambao waziacha njia za kweli na kuzifuata njia za giza. Mungu, tunaomba msamaha kwa ajili yetu. Tunaomba msamaha kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba msamaha kwa ajili ya nchi hii ambayo inaendelea kuacha mambo ya giza kuweza kumiliki dunia mzima. Mungu uweze kuweka kikomo kwa ajili ya mambo hayo. Tunajua ya kwamba unauweza. Utakapotamka neno moja tu, tuna imani ya kwamba neno hilo litafanyika, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana mbele ya macho yako. Hakuna neno ngumu katikati ya macho yako Yesu Kristo. Tunaomba msamaha kwa ajili ya nchi. Upendo umekwisha, dunia inakufa, watu wanarudishwa katika nchi zao bila sababu. Wakati watu wamekimbia njaa, watu wamekimbia shida, lakini wanaanza kurudishwa katika nchi zao bila sababu. Mungu, tunaombea msamaha utawala. Utawala ukiwa mbaya na nchi inakuwa mbaya. Utawala ukiwa utawala ambao haujishushi, hauonekani ya kwamba unakujua, unaweka Mungu mbele, na nchi hiyo inakosa, inakuwa haina simamizi lolote, haina sehemu ya kusimamia, kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba Mungu uweze kuweka watawala ambao wataendelea kujua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unapenda Sweden, ambapo kulitoka chemchemu ya maneno ya Mungu na kuweza kuitawala dunia yote mzima kwa maneno ya Mungu. Injili yako inaendelea kufungwa, makanisa yanaendelea kufungwa mmoja mmoja kila siku. Naomba Mungu kubali kusamehe nchi hii na kuweza kuleta uamsho katika nchi hii. Mungu kubali kutetea nchi hii, kubali kuonekana ya kwamba wewe Mungu ungali unaishi, unaweza kutumika na wale ambao wananyenyekea wanataka kutumika na wewe Mungu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ona jinsi watoto wetu wananyang'anywa usiku na mchana bila sababu yeyote. Inaonekana ya kwamba dunia inaharibika, inaonekana ya kwamba utawala wa giza unaendelea kumiliki usiku na mchana. Ndiyo maana tunaomba Mungu, tenda miujiza, onekana, uweke kikomo kwa ajili ya usumbufu huo, kwa ajili ya maneno mabaya ambayo inaonekana watu wenye kuoana wenye jinsia mmoja. Tunaomba Mungu uweze kuweka mwisho. Mungu, wewe ni Mungu ambaye huachi mabaya kusimama kwenye madhabahu, huachi mambo ya giza kusimama kwenye madhabahu. Wewe Mungu ambaye ulisimama na kuweza kutumika kazi yako sawa sawa na mapenzi yako, uliweza kuwatumikisha watumishi wako na wakaweza kusimama na kuomba Mungu wa Balaam na Mungu wa Balak. Ukaonekana kwamba wewe Mungu wa Israeli ni Mungu wa haki, na ukajitukuza, ukaonyesha ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaishi, hutaki uchafu, hutaki uchafu. Naomba Mungu uweze kusafisha, safisha nchi hii, safisha ulimwengu ambapo unachafuka, kwa sababu nchi inachafuka kupitia njia zote zile, kupitia kwenye runinga, ukiangalia kwenye Facebook, hakuna maneno ya Mungu yanaonekana zaidi, bali ni ubatili mtupu ndio unawekwa kwenye runinga, ndio unawekwa kwenye mitandao, ndio unaweka kwenye sijui aina za kila Ambayo inatangazwa usiku na mchana ni uchafu mtupu. Wakati wa kuleta giza katika ulimwengu umefika, umekaribia. Na ndiyo maana watumishi wengi wanaanguka, sababu mambo ya giza yanakuwa mengi kuliko mambo ya mchana. Mambo ya nuru yanakuwa machache. Mtakatifu wewe Mungu, jitukuze mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaonekana na utatenda miujiza katika nchi hii. Tunaomba zaidi, kubali kutakasa. Samehe kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapo kwa siku hii ya leo, aweze kujitakasa na kuweza kunyenyekea na kuweza kuonekana ya kwamba wewe Mungu uko mahali hapa, unatutakasa, unatusafisha ili tuitwe wana wako mara tena. Kila mmoja aangalie wapi nimeanguka, wapi nimekosea, niweze kumrudilia Mungu. Mungu, asante kwa sababu tunaamini ya kwamba unasikia maombi yetu na uko mahali hapa unatutakasa, unatusafisha ili tutakaswe mara tena. Samehe Baba, samehe dhambi zetu tulizozitenda, hata kama zingelikuwa nyekundu, wewe utasafisha kuwa nyeupe kama theluji, na tutasimama imara kufanya kazi yako sawasawa na mapenzi yako. Tunajua ya kwamba Mungu tunakukosea usiku na mchana, lakini tuko mahali hapa usiku wa leo tunasema ututakase. Takasa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa usiku wa leo. Unajua kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ni wapi ameanguka na ni wapi ambapo anaweza kurudi. Mungu, tenda miujiza ili tuweze kusimama na kuweza kufanya kazi zako sawasawa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo. Naomba imani ya kwamba unasikia maombi yetu. Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu. Tatakasa kanisa hili, takasa watumishi wako, takasa waumini, takasa wale ambao wamerudi nyuma. Mungu uweze kuwapa nguvu na kuweza kuwapata, kuweza kuwakaribisha mara tena na kuambia wanangu na wapenda, karibuni nyumbani kwenu. Asante sababu tunajua ya kwamba unasikia maombi yetu. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.